Haya, asanteni sana Wakenya. Kwa majina ni MJUKUU WA BUNDUKI, kijana Uhuru Kenyatta, tena ni macho ya Simba Arati kwa ground. Nataka nimuongeleshe mtukufu governor Honorable Simba Arati ya kwamba mheshimiwa governor, jana niliona vurugu kati ya Nyamira County na Kisii County pale Keroka. Imefika wakati tukubaliane ya kwamba kama koti imeamuru ya kwamba Keroka iko upande wa Nyamira ama Keroka iko upande wa Kisii, mheshimiwa governor Honorable Simba Arati, chairman ya machairman, ninakuomba ya kwamba mtafute suluhisho, yani kitu ambacho tutafanya ya kudumu, suluhisho ya kudumu ya kwamba tuache kuvurugana sisi kama Wakisii na Wakisii, kwa sababu haileti picha nzuri. Hata ingekuwa kabila fulani haileti picha nzuri, bwana governor, kwa sababu we ni governor jina kubwa, pia we jina yako ni kubwa, we si mtu mdogo ya kwamba hii vurugu ndogo ndogo. So tafuta governor wa Nyamira, waambia kwamba kama ni hiyo ndio inaleta vurugu tutengeneze, kwa sababu tunakuangalia kuanzia mwaka wa 2025 2026 kuenda mbele, tunakuangalia kama Simba Arati upande wa Nyanza, tunakuangalia katika ngazi ingine, kwa sababu wewe ni kitu kubwa kwetu kama vijana, ya kwamba tunakuona ya kwamba wewe ndio utaokoa vijana sisi, kwa sababu tegemeo, tumaini letu iko kwa mkono wako Mheshimiwa Simba Arati. So tunakuomba ile mambo ya soko ya Keroka, tafadhali tafuta ndugu yako gavana wa Nyamira, viongozi wote mkae chini mkubaliane ya kwamba kama kuna ile tashwishi ama makosa ambayo imefanyika mnaweza appeal kwenye koti. So mheshimiwa gavana, ili wale vijana na wamama na wale wazee wasikuwe na vurugu pale, kwa sababu hata mimi ninaposafiri kutoka nyumbani kule Migori nikikuja jijini Nairobi nachukuanga vitu pale nikinunua, so sibagui kwa sababu sijui ule Mkisii wa Keroka, sijui Mkisii wa Nyamira na Mkisii wa Kisii, sijui. Wote tunasema lugha moja, sisi wote ni Gusii community. So tunakuomba mheshimiwa gavana ya kwamba mambo ya vurugu ya Keroka tafadhali iishe na isiwahi onekana na isiwahi kuwepo tena mara nyingine. Tutafute suluhisho, hata kama ni ya Nyamira, wache ikae Nyamira. Bwana gavana, wewe ni mtu kubwa, tunakuangalia kule mbele ukuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. So mheshimiwa, hiyo ndio ombi langu kama mtu wako ya ground ya Kenya mzima. So nataka kusema hivi bwana gavana, ya kwamba tumeona ya kwamba kuna watu wanajipanga kila kuchao, mtu anajipanga na mambo zake. Sisi kama vijana, sisi ndio majority hapa Kenya, sisi ndio tulio wengi, ya kwamba ukiangalia idadi ya wa vijana kupiga kura, ya kwamba vijana wengi waliibiwa na William Ruto 2022, lakini saa hii wanasiaga meno na wanalia. So mimi naamini Simba Arati, bwana mabwana, mfalme wa mfalme, chairman wa chairman, ya kwamba mheshimiwa Governor Simba Arati, ninakuomba ya kwamba shikana na mchapakazi mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ya kwamba lazima tuchukue serikali hii kwa vyovyote, hata kama ni 2027 tumetosa kuchukua. Vijana tuko more than 220 million. So 20 million vijana ikiamua kupigia Simba Arati kama kijana, pigie Ndindi Nyoro kama kijana, ni nani atatuzuia? Tupigie Ali Hassan Joho, nani atatuzuia? Kwa sababu tushaingia kama hii kitu ya prime minister inakuja na hiyo kitu ya prime minister ni automatically ni ya Joho, so hapo tumefunga. So tafuta Ndindi Nyoro ya kwamba mbunge wa Kiharu huyu ni mchapakazi from Central mzima, mtu ambaye tunaweza chukua saa hii kama kiongozi ambaye anastahili kuongoza jamii ama kustahili kuongoza Kenya hapa, ambaye ako na agenda maalum na ako na akili timamu ni Honorable Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, kwa sababu ukiangalia sera zake, tabia zake, jinsi anafanya kazi, ni mtu ambaye amejipanga kama Simba Arati. Angalia Kiharu constituency, mama mboga walala hoi na wale ambao hawana uwezo wa kulipa karo ya shule, Ndindi Nyoro amechukua gharama ya karo ya shule, mzazi anapeleka 1,000 kwa tamu. Huyu ni mtu ambaye ametosa kukua kwenye ngazi ya siasa ya juu, si siasa ya constituency. So Ndindi Nyoro ameshinda county, Ndindi Nyoro ameshinda constituency, Ndindi Nyoro inastahili kutembea Kenya mzima jinsi anazunguka saa hii. Wacha mheshimiwa Ndindi Nyoro azunguke kwa niaba ya kukua deputy wa Simba Arati, kwa sababu Simba Arati pia ameshinda kukua gavana wa Kisii. Kisii ni ndogo kwetu, so tunaangalia kule mbele, wakati mheshimiwa Raila Odinga ataenda AU, tuko na replacement ya Raila Odinga kisiasa, si mambo ya ODM. Simba Arati ameshinda ODM, hiyo ODM iko chini ya Simba Arati. So Simba Arati ni mtu ambaye tunaangalia kwa level ya president. So sisi kama vijana wote milioni 20 ambao wameregister kama wapiga kura, ya kwamba tusimame nyuma ya Simba Arati, tusimame nyuma ya Simba Arati kama president, tusimame nyuma ya Simba Arati na mheshimiwa Ndindi Nyoro kama naibu yake. Kwa sababu gani? Tuko wengi, hatuwezi kuwa wao wa conmen wanatukon kila siku, alafu wanakuja tupanga. Mwingine anatuambia hatupangwi, mwingine anatuambia anatupea 50 billion. Hiyo 50 billion pesa haipatikani. Mtu atakupea 475 alafu anakutajia atakupea 50 billion. Iko wapi sasa? Mama mboga iliharibiwa 20 billion haipo.
Bodaboda iliahidiwa 5 billion haipo. So Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa the big thing chairman na chairman Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Simba Arati, anza kujipanga ndugu yangu, na ninakuajua ya kwamba kama ni kuchukua, tunakujua style yako ya kuchukua. Kama ni kitu ya kuendea, tunajua jinsi unaendeanga. Kama ni kitu ya kuenda kunyakua, tunajua vile vile unanyakua. So Mheshimiwa Governor, tafuta ndugu yako from Murang'a County, kwa sababu watu wa Murang'a hawajawahi pata kiti ya deputy president, Murang'a hawajawahi pata kiti ya urais. So Murang'a, Kisii, Kisii, Nyanza. So unaona ile ngome ya Raila Odinga, Mheshimiwa Simba Arati anaweza kuchukua kwa sababu influence ya Simba Arati. Kenya hii haitaki muoga. Kenya hii haitaki mtu ambaye hawezi saidia mama mboga mlala hoi. So Mheshimiwa Simba Arati alipochaguliwa kama governor wa Kisii, tumeona ya kwamba alisafisha county government kwa sababu ilijaa ukora, watapeli na magirlfriend na maboyfriend kwenye serikali. Unaona sasa hivi ndio maana vita kati yake na Mheshimiwa Silvanus Osoro, ndio unaona vita kati yake na senator wa Kisii. Kwa sababu gani? Magirlfriend zao na maboyfriend na relative ilikuwa nakula kwa serikali ya Kisii County wameondolewa. Sasa hivi sasa wanalia kwamba Simba Arati ni mbaya. Simba Arati si mbaya. Simba Arati ni mtu anafanya kazi jinsi wananchi wanataka ifanyiwe kazi. Angalia jinsi anapeana basari kwenye Kisii County. Anapea kulingana na yule mtu ana uwezo na anakupea kulingana jinsi ulivyo. Sio unapewa kwa sababu ulinisaidia mahali fulani. Simba Arati hana ubaguzi juu ulinisaidia. Ukisaidiwa unasaidiwa kisiasa. Hiyo ni njia ya kisiasa. Wasaa maendeleo ni saa ya maendeleo. So mheshimiwa the big thing chairman ya machairman Simba Arati, tafuta Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Siogopi kutaja Ndindi Nyoro kwa sababu mimi hulka yangu sio kabila, hulka yangu si ya vyama, hulka yangu naangalia huyu kijana anaweza kunisongeza mahali pale, huyu kijana inaweza kunitoa hapa nipeleke mahali. Sisi kama vijana tumedhulumika mara mingi. Angalia saa hii mwingine analia, utalia. Mheshimiwa Gachagua utalia, bado hujalia, utalia, utalia. Unakuja kutisha Ndindi Nyoro na kitu kidogo kati polisi ni asiri, ni yetu sisi ndio tunalipa polisi. So wachana Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa Ndindi Nyoro kazi ambayo anafanya ndiye anatosha kukua president. Kazi ambayo anafanya ndiye anatosha kukua naibu rais. So mtu bado hujalia Mheshimiwa naibu rais, utalia. Na wao ma MCAs, sijui ma governor, ma MCAs na ma senators na wabunge wadogo wadogo umechukua kusunguka nao walie kwa niaba yako. Ambie wakuje national politics waanze kulia kwa Kiswahili na Kizungu, waache kulia na lugha ya Kisii, lugha ya Kikuyu huko. Hizo lugha ya Kikuyu tunaelewa. Waambie hao wabunge wenu waache kukulia kwa lugha ya Kikuyu. Siasa ni juu. Ndindi Nyoro anaenda Nyakach, anaenda kila mahali, hakuna mtu anamkimbiza. Angalia huyu mtu ambaye mnasemanga sijui akili yake ni mbaya, Moses Kuria. Umeona Moses Kuria mtu akikimbiza Luo Nyanza? Hakuna. Kwa sababu gani? Akili yake ni sawa na anajua siasa. Ndio maana ulipanga Moses Kuria pia akaondolewa kwenye mambo ya na biashara na viwanda. Sasa ukaleta wale ambao ni puppet wanasungukwa tu. Ule mtu ambaye alikuwa na msimamo kama Moses Kuria ukiondolewa. So Mheshimiwa Ndindi Nyoro, usiogope mtu. Kama ni Central ndiye anataka uachie Mheshimiwa Gachagua Central, akae na Central. Central kwani siku ya kura ataenda kuambia kila mtu ampigie kura kwa debe. So wewe jipanga kama Ndindi Nyoro, sunguka Kenya mzima. Mimi pia na Simba Arati tunazunguka Kenya mzima, alafu tukuje tukae chini tuangalie, tu compare note. Kwanza mawazo yako na mawazo yetu ni sawa na Simba Arati. So kama ni sawa tutakupigia kura kama naibu ya rais. So ujue kwamba wewe automatically utakuwa na DPI, ulikuwa na back Mheshimiwa Simba Arati kama naibu. So 2027 tumejipanga kama ya kutosha. Mambo ya kuadaiwa, mambo ya kukoniwa, mambo ya kuambia story mingi, sijui tumetenga, sijui tumeweka. Mheshimiwa kutenga, kama kuna mtu ambaye tulikuwa tunaogopa ni mtu mmoja. Ni only one person. William Ruto, si ameshakuwa rais. So PO Box, Sugoi, ndani State House, Simba Arati na Ndindi Nyoro. So hakuna mtu anaweza kutuchallenge hapa Kenya saa hii. Kama Mheshimiwa Ruto ameshakuwa rais, hiyo tumemalizana. Iletwe Mheshimiwa Gachagua tutaosha saa 12. Iletwe Mudavadi kabla tuamuke kupiga kura ashaenda nyumbani. Iletwe nani ashaenda nyumbani kwa sababu hawezi. Kama ni kuiba kura tutaiba na Simba Arati. Sisi waoga na sisi watu wa kupewa. Hata mtu akapenda aweke chairman ya IEBC mama yake, mwingine aweke uncle yake, mwingine aweke mother in law, mwingine aweke father in law. We don't care. Kenya tunajua ya kwamba kura unajipanga kuchukua. Ruto alituonyesha system ya kuchukua serikali. So Simba Arati anaweza. Ndindi Nyoro anaweza. So Ndindi Nyoro, mimi nataka kuambia kitu, ondoa uoga. Wacha tunakuendorse alafu unaenda kuingia chini ya kitanda, ondoa uoga. Simama dhabiti ya kwamba lazima tukue kwa serikali kama vijana. 90.9% lazima tuchukue serikali kama vijana ikujao katika mwaka ya 2027. Share zetu lazima tukae chini tujue share yetu ni ngapi kama vijana. Serikali ya Arati, serikali ya Ndindi Nyoro, serikali ya Joho lazima tujue, serikali ya kina Ledama Olekina lazima tujue share yetu ni ngapi katika hiyo serikali. So hivyo ndio lazima tujipange. So mambo yangu ya mwisho, wale wabunge Wa ODM ambao wamezoea la kwamba tunaenda kupigania Raila Odinga, tunaenda kupigania baba, tunaenda kufanya nini? Time yenu ya kupigania baba imekwisha. Time sasa ni ya maendeleo, time ni ya kuuza sera, time ni ya kufanya elimu ionekane, time ni ya kupiga kura kwenye National Assembly. Si wakati ya kufika wakati ya debate ya kupiga kura, nyinyi mnaenda kuita press conference juu mnataka kuongea. Hatutaki kitu ya kuongea. We need change. Lazima tutafute mabadiliko, na mabadiliko haikuji kuita media. Umepigiwa kura na nimekuchagua ili unipelekee mawazo yangu, uende uwakilishe matakwa yangu kwenye National Assembly. Si ati wakati ya kupiga kura wengine wameenda kutakaa na magirlfriend, si ya kutafuta kura wengine wameenda sijui wanatoka nje. Piga kura katika pale, kama idadi ni ndogo pigeni kelele, hiyo kitu isinyamaze. So come 2027 lazima wale ambao wamezoea tunaenda kusaidia nani, hakuna usaidizi. Mheshimiwa Baba Simba Arati, chairman ya chairman, alishamwambia enda AU, ODM ni yangu, nitapanga mimi na Joho, tutapanga na Wycliffe Oparanya, itapangwa na kina Ledama Olekina, itapangwa na watu wengi ambao wametosha kupanga ODM. Lakini mambo ambao wengine wanakaa ambao wanajua tunaenda kusaidia nani, imefika. Na kama unauliza baba anakuacha na nani, baba anakuacha na mama yako, baba anakuacha na baba yako. Wachana na Raila Amolo Odinga pia aenda kukula. Wakati wa kura mnakula, yeye akianguka ndio mnakuja kusema oh, sijui tumeibiwa. Umeibiwa na nani? Kwa nini wewe hujaibiwa? Na Raila Odinga ndiye anaibiwa kila siku. So time imefika, Mheshimiwa Raila Odinga, wewe enda AU. Ule mtu anakuuliza kwamba unaacha, anaambia unamwacha na mama yake. Aulize mama yake anawacha nani? Raila Odinga anaenda AU na nani? So lazima ujue wakati baba anaenda AU, sisi tunauliza anaenda nani? Wewe unauliza anakuacha nani? Akienda anakuacha na mama yako. Sisi tunabaki na Simba Arati. So hii Simba Arati ndio mwokozi. Ametosha kuvaa viatu ya Raila Odinga namba 9. Eh? So huyo ni striker matata, mtu ambaye hapana tambua. So tutasimama chini ya chairman ya machairman, chini ya 001 Ali Hassan Joho Prime Minister ambaye anangoja kukula Biblia. So tunasimama Kenya kuleta demokrasi na kutetea wanyonge na kuleta elimu na kuleta usawa ambao tunatafuta na Raila Odinga ametafuta muda mrefu. So sisi kama wafuasi, sisi kama washirika wa Raila Amolo Odinga, tuwajue ya kwamba mahali imefika, baba pia aenda kule mali polepole. Hiyo milioni 4 kwa mwezi ni sawa. Hiyo private jet ni sawa kwa Raila Odinga. Wacha baba asunguke Europe, Afrika mzima. Hapa Kenya tunabaki kumenyana na mheshimiwa ndugu ya Yesu Kristo, mheshimiwa ambaye alitudanganya, mheshimiwa ambaye anapanga kila kuchao. Wacha tupambane na yeye chini ya Simba Arati, chini ya Ali Hassan Joho, chini ya akina Ledama Olekina.
My wife sema na right.
Na hayo ndiyo maoni yangu kama spika la bunge la wananchi Kenya mzima, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya Simba Arati kwa ground, mjukuu wa bunduki.
Endelea.